Katika Kaniri, na sitasema mengi kwa sababu mengi yamesemwa kuhusu mtoto wetu. Tulimpenda na tuli had a lot of hope in her. Tulikuwa tunajua kwa sababu ni msichana ambaye alikuwa very focused. Tunasema tu glory be to God. Na nitaimba stanza tu mmoja peke yake kumsindikisha mtoto. I had a special relationship with Kate and I thank God for the years that we spent together. I always treasure the moments that we
Sasa nitawaita wajomba wake Kate kutoka Mbale.
Kanisa alikuwa rafiki yangu sana na Kate. Ukiona vile alikuwa ni vile babake alikuwa amekaa. Jina anaitwa Enoch Ugala.
Mulembe mwosi ni George, nimepoteza kura ya 20.
Shule ya Mary Hills pale Kate alikuwa anasoma na familia ya Kegode. Salamu za mtoto ule hakutaka mchezo na masomo. Fanya vizuri. Ukiongea na Kate na kuambia mimi ni naomba Mungu asijaribu tena kuchukua material ya A kutoka kwa wale watoto. Saa hii degree hata PhD. Kuna kijana wangu mdogo nini wako na rika moja na Kate. Siku moja sitawahi sahau. Kate sio mtu wa mchezo, na huyo ndio nilikuwa nafikiria ndio atakuwa lawyer, sijua angekuwa doctor. Mama ama zidi kulinda mama wetu kutoka mbali. Pia wewe moyo mko naye, tuko na wewe, ili utataka utatuambia mbi. Asante sana. Kwa majina mi naitwa Agri Midikira Kegode. Hii wakati hatutaki tuwe tukimeza tu mate, tunataka tutakulako.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na msalimu wote hamjamboni. Hamjambo tena. Sisi ni huzuni tu tuna.
To the deceased, pole. Mungu atawabariki, Mungu atawarehemu, Mungu atawapatia amani ya kuendelea. Tutaendelea kukaa pamoja na hii jamii katika maombi na mambo yote. Ni hayo tu, wacha kwa majina na
Afanye tangazo kidogo.
Gari ambazo ziko mbele ya Mary Hills, hiyo basi inataka kuondoka saa hizi. Wanafunzi wanapopeana heshima ya mwisho, wenye hao magari Prado na pikipiki ziondolewe, hilo gari liweze kutoka kwa haraka. Na wala.
Lea Savai, Lea Kegode Chagwi. Mimi ndo Mama Kate. Ni huzuni, ni huzuni, huzuni, huzuni. Nimekuwa nikisema vitu zingine naona tu kwa TV, nafikiri ni yani watu hiyo wana act. In real life ni uchungu. My dear daughter, my daughter Kate, I love you even in death. I love you and I will love you. I will love you.
Omba tu Mwenyezi Mungu aweke roho ya mtoto wetu mahali pema mbinguni. Tulimpenda huyu mtoto na roho yetu yote. Mtoto huyu alikuwa mwerevu sana sana sana. I think of all the children I've educated, I think this is the brightest of all the children I have paid school fees for. Huyu mtoto alipata A's kwa mtihani wa primary school, na vile msikia mjomba wake akisema si kumtafutia shule ati kwenda kutafuta tunamtafutia shule, aliitwa kwa national school straight. Huyu mtoto tulikuwa na hakika kabisa alikuwa anaenda kukua na grade ya A kwa mtihani wake ambao ungeanza mwezi ujao. Hata katika ugonjwa wake, nilipokuwa mgonjwa kwangu nyumbani, nilikuwa na wasiwasi Vile nilisema Nairobi kwa kanisa ya kwamba nikamuuliza, "Hey Kate, watoto wengine wanaendelea na wewe uko hapa. Sasa itakuwaje hii mtihani?" My daughter promised me, she told me, "Dad, I'm telling you today and I'm promising you today that hii mtihani hata ikikuja leo, wakasema tufanye huu mtihani leo, the A's I promised you will still be there. Hizo ma A zangu nitazipata. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Tuombe Mungu anipe nafuu nirudi shule." So we were so sure of that A. Langu tu kwa watoto ambao my daughters from Maryhill, particularly those in Form 4 who are with my daughter Kate. As I wish you well and success in your exams, the only gift that you can give us, the family of Kate, and to Kate, is to make sure that all of you in totality score grade A. All of you in totality. That is the only way I'll be sure that my daughter would have scored that A she promised. Kwa sababu haitakuwa ati ni yeye peke yake angepata A. Kwa nataka nyinyi wote, na tunawaombea, tunawatakia kila laheri. Tunajua mmehuzunika pia na nyinyi. But we're praying for you, but we want you to go and work hard. Huo mtihani utapokuja, tutakuwa tunaangalia shule ya Maryhill ilifanya namna gani mwaka huu. We want to see A's coming from Maryhill, ndio tutafurahi. Hata Kate mahali amelala, najua atakuwa na furaha.
For us, and all that you're going to do as a school is to continue working in the philosophies and ideologies that Kate believed in. Kate was very disciplined, very warm person, a lovely girl, a lovely student, that as a mother, it pained me. Up to this moment, it still pains me. So I not want to add much more. And I just want to also convey condolences from our board of management, principals of national schools have also sent their condolences. We also have a principals association, we call it Wambugu Platform, Digital Principals. They're also with us. I know there are some who are here. We are deeply sad to lose our dear students, Kate. For those of you who are in Nairobi, I spoke a lot because I'm one person who had a personal relationship with this girl. We saw her pains. We journeyed with her the far we could. But all that, we leave it unto God.